Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametulinda na kututunza kwa neema yake. Kipekee akatupa kibali cha kufika katika nyumba ya Bwana. Na leo ni siku ya Bwana ya 3 baada ya Pasaka, na tuanze ibada yetu katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tutashirikiana kusoma Zaburi ile ya 99. Tutasoma kwa kupokezana. Bwana ametamalaki, mataifa wanatetemeka. Ameketi juu ya makerubi, nchi inatikisika.
Bwana katika Sayuni ni mkuu, naye ameketi juu ya mataifa yote.
Na walishukuru jina lake kuu na kuhofiwa, ndiye mtakatifu.
Nguvu za Bwana katika wingu kuu, wewe ndiye uliyeshinda, ulifanya hukumu na haki katika Yakobo.
Tukuzeni Bwana Mungu wetu, sujuduni penye kiti cha miguu yake, ndiye mtakatifu.
Musa na Haruni miongoni mwa wana wake, na Samweli miongoni mwao walitiao jina lake. Walipomwita Bwana alisikia.
Katika nguzo ya wingu alikuwa akisema nao, walishika shuhuda zake na amri aliyowapa.
Ee Bwana Mungu wetu, ulikuwa kwao Mungu mwenye kusamehe, ingawa walipokea matendo yao. Tukuzeni Bwana Mungu wetu, sujudini tukibariki mlima wake mtakatifu, maana Bwana Mungu wetu ndiye mtakatifu.
Amen. Washarika kaeni. Mungu wa neema, umetupa akili tukujue wewe, mioyo itukupende wewe na sauti ili tuimbe sifa zako. Twakuomba utujaze Roho Mtakatifu ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Ukurasa wa 250 kwa 332. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Bwana na utakase. Waheshimu baba yako na mama yako. Usiue, usizini, usiibe. Usimshuhudie jirani yako uongo. Usitamani nyumba ya jirani yako. Usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumishi wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alicho nacho. Sala yetu ni katika jina la Bwana. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Lakini Kama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu tena ni wa haki, hata tuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu tumuungamie Mungu dhambi zetu. Ungamo lile la kwanza. Mungu
Mimi nimekukasirisha
Kufanya, kuwaza, kunena na kutenda.
Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini
Natubu na kutubu kweli na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu, unihurumie na kuniokoa.
Kiti chako cha rehema. Ungamo hili likiwa ni la kweli na tukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo ninatangaza ya kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Salama. Rohoni. Tukiendelea kumshangilia Bwana, zaburi yetu na antifon ni zaburi ya sikukuu ya ufufuko na siku zinazofuata, ukurasa wa 288 kwa 389. Haleluya, Bwana amefufuka, haleluya. Sauti ya furaha na wokovu iko rohoni mwa wenye haki.
Mbele na nyuma, huku tukiimba mahali ni pazuri. Aya ya siku ya Bwana ya tatu inayofuata Pasaka, ambayo kichwa chake ni mpigieni Bwana kelele za shangwe, yasema: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tuombe. Ee Mungu uliyewafunulia wapotofu nuru ya kweli yako, wapate kuirudia njia ya haki, tunakuomba wajalie wote wanaokiri jina la Kristo kukataa njia za uovu na kuyafuata mapenzi yako, kwa yeye Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Washarika kaeni, nakaribisha kwaya ya Uinjilisti wamtukuze Mungu. Nakaribisha kwaya watasema.
Kamwe sitaogopa shida, kamwe sitaogopa majaribu. Najua Bwana ananilinda, mtetezi wangu yu hai. Kamwe sitaogopa shida, kamwe sitaogopa majaribu. Najua Bwana ananilinda, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu, mtetezi wangu, mtetezi wangu yu hai. Najua Bwana ananilinda, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu, mtetezi wangu, mtetezi wangu yu hai. Najua Bwana ananilinda, mtetezi wangu yu hai.
Tutasoma somo la kwanza kitabu cha Mtakatifu Marko mlango wa 8 mstari wa 34 mpaka ule wa 38. Nitawatangulia kusoma kwa msaada wa Bwana. Akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike na msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, Na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, huyo ataisalimisha. Kwa kuwa itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Ama mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Maana kila mtu atakayenionea haya mimi na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi, Mwana wa Adamu atamuonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika watakatifu. Na hili ndilo neno la Bwana.
Na mwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa zamani za Pontio Pilato,
Akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi yote.
Washarika tukae, tutakaribisha kwaya kuu waimbe.
Matangazo ya usharika siku ya Bwana ya 3 baada ya Pasaka, tarehe 8 mwezi wa 5 2022. Bwana katika Sayuni ni mkuu, naye ametukuka juu ya mataifa yote. Zaburi ile ya 99 mstari wa 2. Karibuni Wakristo wote mliofika kumwabudu Mungu leo. Bwana abariki kuingia na kutoka kwetu. Tangazo la kwanza. Leo wapo Wakristo wanaomshukuru Mungu kwa mambo mengi waliotendewa katika ibada hii ya saa 1 na ya saa 4 hapa kanisa kuu.
Tuna furaha kwamba miongoni mwetu Askofu, karibu sana katika ushirika wako, naomba usalimie washirika. Nafikiri huko atawasalimia huko mwishoni.
Ni mwema kila wakati. Nimefurahi sana leo kwamba Mungu ametupa nafasi tukasema leo tuhudhurie tuabudu pamoja kama washarika wa kawaida hapa katika usharika wetu. Nafurahi sana kila ninapopata nafasi kama hii na kuonana na ninyi. Mungu azidi kuwabariki sana. Na pia Nashukuru sana kwa maombi yenu na nazidi kuomba mniombee na mimi nawaombea pia. Na ninasema asanteni, Mungu awabariki. Naomba tujitoe kwa ajili ya kueneza ufalme wa Mungu. Mungu awabariki sana. Asanteni.
Kwa niaba ya mchungaji kiongozi tunakukaribisha sana. Karibu katika usharika wetu. Na ndiye atakayefundisha neno la Mungu. Kama tutakavyoletwa kwetu na mchungaji Ana, tutaimba wimbo wa 427.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu kae nasi sote tunapoenda kusikia ujumbe wa neno la Mungu. Na tutulie tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, Mungu unayeishi na kutawala mwanzo na mwisho, Alfa na Omega. Ni wewe peke yako Mungu mtakatifu tunayekuabudu, kwa sababu hatuna Mungu mwingine tunayepaswa kumwabudu. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu umetupa neema, lakini umetupa afya njema, Mfalme na Bwana wa mabwana. Umetutunza tangia wiki iliyopita na tumeona mkono wako ukiwa pamoja nasi. Umetutunza, hujatuacha tukagharikishwa kwenye maji, e Bwana. Mkono wako umeendelea kutufunika na kututunza hadi kufika tena siku ya leo. Hakika Baba, tungeweza kusema hata sasa wewe ni Ebeneza, kwa sababu Bwana umefanya. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya watoto wako hawa wa kike na wa kiume ambao Mungu umewapa nafasi na kibali cha kuingia katika hema hii kwa ajili ya kuja kukuabudu wewe. Lakini Baba, wangetamani kusikia ukizungumza pamoja nao. Roho Mtakatifu, hebu zungumza na kila mmoja. Tunapoenda kutafakari neno lako Mungu wetu, hebu kamata mawazo na ufahamu wa kila mmoja ili akaweze kutulia na kusikia kile ambacho Roho Mtakatifu ungetamani kuzungumza na watoto wako. Mahali ambapo watoto wako wamekaa, mahali ambapo kuna nguvu na uwezo wako, adui naye hakosi kujihudhurisha. Baba, katika jina la Yesu, ninaenda kinyume kabisa na kila nguvu na kila mipango na kila mikakati ya adui na kila mawazo mabaya ya adui kwa jina la Yesu Kristo.
Achilia damu yako ya thamani, damu inayonena mema, ikanene mema kinyume na mabaya yote. Kila nguvu za kuondoa mawazo ya watoto wako, roho za kuchoka, roho za usingizi na hata kukata tamaa, kwa jina la Yesu Kristo zisipate nafasi. Zungumza na kila mmoja, Roho Mtakatifu, tuko tayari kusikia neno lako. Zungumza nasi, anza nasi na kumaliza pamoja nasi, kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Neno ambalo tumepewa na kalenda yetu ya KKKT linapatikana kitabu cha Nabii Isaya, Nabii Isaya mlango ule wa 61 mstari wa 10 mpaka ule wa 11. Nami nitatangulia kusoma kwa msaada wa Bwana. Nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki, kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua, na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu. Maana kama nchi itoavyo machipuko yake, na kama bustani ioteshavyo vitu vilivyopandwa ndani yake, ndivyo Bwana Mungu atakavyootesha haki na sifa mbele ya mataifa yote. Amen. Watu wa Mungu, naomba tuketi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema hii ambayo Mungu amenipa nisimame mbele yenu siku ya leo. Lakini kipekee sana nimshukuru Baba Askofu Dr. Frederick Shoo pamoja na wachungaji, mchungaji kiongozi, mchungaji mwenza, wazee wa kanisa pamoja na washirika wote, kuona kwamba nami leo nisimame mbele ya wajoli wa Bwana kwa ajili ya kuzungumza na watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Nimejawa na furaha sana Baba Askofu kuabudu pamoja nasi. Mara nyingi nakuona kwenye TV zaidi, lakini ana kwa ana ndio leo. Bwana asifiwe. Lakini tufundisha chuoni makumira miaka hiyo, lakini miaka mingi. Nimshukuru Mungu sana kwa neema hii ambayo amenipa. Kama mchungaji alivyozungumza, mimi ni mchungaji, ninatumika Dayosisi ya Mashariki na Pwani, jimbo la Kaskazini, usharika ule wa Kijitonyama. Bwana asifiwe. Nami ninanyenyekea kwa heshima kubwa mbele ya Mungu, lakini mbele ya watu wa Mungu. Lakini kasema nitii sauti ya Bwana Baba Askofu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kushukuru sana kwa ajili ya mwaliko huu. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Hebu tusalimiane kabisa. Kuna wengine tangia wamekuja hawajatabasamu hapa. Hebu juu tena, alafu mshangilie Bwana kwa makofi mengi mengi. Na nimeolewa, nina mume mmoja na watoto wawili. Mmoja anaitwa Ibrahim na mwingine anaitwa Isaka. Amen. Watu wa Mungu, kichwa ambacho tumepewa na kalenda yetu kinasema maisha mapya ndani ya Yesu Kristo. Maisha mapya ndani ya Yesu Kristo. Lakini nikaweka kichwa kidogo kinasema vazi jipya la wokovu. Vazi jipya la wokovu. Watu wa Mungu, huwezi kusema maisha mapya bila kuangalia maisha ya zamani. Huwezi kusema sasa mimi naishi maisha mapya lakini bila kuangalia maisha ya zamani. Kwa hiyo ukisikia maisha mapya, basi ni vizuri ukaangalia na maisha ya zamani. Tunaweza tukafananisha na mtu ambaye labda alikuwa na nguo yake sasa imechakaa, au alikuwa na gari na gari imekaribia kuchakaa chakaa, akaona anunue gari nyingine. Kwa hiyo kama huna gari huwezi kusema naenda kununua gari jipya. Kama ulikuwa nalo utasema sasa hili limechakachaka, ngoja nikanunue gari jipya angalau ili nipumzike, si ndio? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukisema kitu kipya ni lazima na kitu cha zamani kipo. Ukisema nguo mpya ni lazima kulikuwa na nguo ya zamani Ukachokachoka na ukaamua kununua nguo nyingine mpya. Lakini pia ukisema kiatu kipya, kulikuwa na kiatu cha zamani, si ndio? Lazima huwezi kusema naenda kununua gari jipya au kiatu kipya wakati cha zamani ulikuwa hauna. Lakini unasema jamani, nimebarikiwa naenda kununua gari kama ulikuwa huna. Lakini lilikuwepo, nasema ninaenda kununua gari jipya angalau ili la zamani lipumzike pumzike. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Na mfumo huu wa maisha ya kale, ukisoma kwenye kile kitabu cha Wakorinto mlango ule wa 5 mstari ule wa 17, Paulo anasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwamba mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita au ya zamani yamepita, na tazama yamekuwa mapya. Kabla ya maisha mapya tulikuwa na maisha ya zamani, maisha ya kale. Lakini mfumo wa maisha ya zamani haukumfurahisha Mungu. Na ndio maana Mungu akamtoa mwana wake Yesu Kristo kuja kuondoa mfumo wa zamani ambao tulikuwa nao au utu wa zamani, na kutamani sana kufanya utu mpya ndani yetu au kumfanya mtu mpya. Kwa hiyo mfumo huu haukumpendeza Mungu, akatamani kutengeneza na kuanzisha mfumo mpya. Na mfumo mpya ndio sasa Mungu anaachilia neema yake na anamtoa mwana wake Yesu Kristo kufa pale msalabani ili sisi tuwe watu wapya. Kwenye kile kitabu cha Tembea na Kristo kuna mahali anasema Adamu wa kale azikwe, mtu mpya azaliwe ndani ya mtu huyu. Kwa maana kulikuwa mtu mpya. Mtu mpya ni maneno au mawazo au matendo ambayo tuliyafanya kinyume na mpango wa Mungu. Sasa Mungu akaja na mfumo na mpango mwingine wa kutukomboa na kutufanya wana wapya. Sasa Paulo anasema tazama basi ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Na ukisoma kwenye kile kitabu cha Wafilipi mlango ule wa 3 mstari ule wa 7 mpaka wa 9, Paulo aliangalia ya zamani au ya kale kama kitu fulani. Neno ambalo limeandikwa kwenye Biblia, nyie wote mnalifahamu wale mnaofuatilia maandiko matakatifu. Anasema yale ya kale anayahesabu kama nini Bwana? Anayahesabu kama nini? Anayahesabu kama mavi baada ya kuona uzuri ambao uko ndani ya Yesu Kristo. Kumbe ndani ya Yesu Kristo kuna mambo mazuri. Mtu anayekaa ndani ya Yesu Kristo ni mzuri, hakika anafanya mambo mazuri, mambo yanayomtukuza Mungu. Maana ndani ya Yesu Kristo kuna mambo mazuri. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Paulo akasema na yahesabu hayo kama hivyo, kama mlivyotamka. Na mkumbuke Mtume Paulo alitesa watu wa Mungu sana, alikuwa ni mkatili sana, aliyeua watu wa Mungu. Lakini ilifika siku ya siku akakutana na nguvu ya Mungu. Mungu akapata nafasi katika maisha yake. Akatamani sasa. Wakati mwingine alijuta na kusema laiti ningalijua. Baada tu ya kujua uzuri wa Mungu akasema hakika, hakika, hakika natamani uzuri wa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Maisha mapya ndani ya Yesu Kristo huwezi kuyafananisha na kitu kingine chochote, au huwezi kuyanunua mahali popote. Unaweza ukaenda dukani ukanunua unachotaka kununua, chochote unachotaka kununua, kama ni gari kama nilivyosema, kama ni nguo, kama ni viatu, unaweza ukanunua. Ni kitu kipya unanunua kwa ajili yako. Lakini maisha mapya huwezi kuyanunua popote, wala huwezi kuyapata popote, bali yanapatikana kwa njia ya Yesu Kristo aliyetoa uhai wake pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana sasa kila anaye muamini huyu ambaye alikufa msalabani kwa ajili yetu anayo maisha mapya, anao uzima wa milele ndani yake. Na ukumbuke kwamba kwenye kile kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16 neno la Mungu linasema Maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa maana Yesu alikuja kutengeneza kile ambacho kilikuwa kimeharibiwa, kuondoa vazi la zamani na kukuvalisha vazi jipya la wokovu, ambalo vazi jipya hilo kuna nguvu ya Mungu ndani yake na kuna uwezo wa Mungu ndani yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kusudi la Yesu kuja duniani, alikuja kwa makusudi mengi, lakini hasa lililomfanya na kumsukuma Mungu kumtoa mwana wake Yesu Kristo kuja duniani ni kuhakikisha kwamba anamwezesha mwanadamu kuishi maisha mapya yanayompendeza yeye. Utaungana na mimi pamoja na misemo na nyimbo mbalimbali zinazoimbwa na waimbaji tofauti tofauti. Wengine wanaimba wanasema anayetenda dhambi ni mtu wa kale au ni mtu wa zamani, au anayetenda dhambi amepitwa na wakati, au mtu anayetenda dhambi basi huyu hakika ajui yaliyopo mapya. Na mtu anayetenda dhambi kwa sababu amekuwa ni mtu wa kale, lakini mtu ambaye amekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo ni mtu mpya. Na mtu mpya hafanyi dhambi, hafanyi kinyume na mpango wa Mungu. Anatafuta uso wa Mungu kila iitwapo leo, kwa sababu anajua gharama ya kuwa kitu kipya au ya kupokea kitu kipya ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana amempokea Yesu Kristo. Kwa hiyo maisha mapya ni mabadiliko au ni mwanzo wa maisha ya uzima wa milele. Tunapohubiri kwa habari ya uzima wa milele, maana kwamba lazima ukubali kuishi maisha mapya ambayo Yesu Kristo alipokuja pale msalabani ndipo akatoa sasa nafasi hii ya watu kuweza kuishi maisha mapya. Kwa hiyo maisha mapya ni mwanzo wa maisha ya milele. Hapana uzima wa milele bila maisha mapya. Maisha mapya ya kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mkombozi katika maisha yako. Kwa hiyo mtu huyu sasa, Mungu anapoondoa yule mtu wa kale au maisha ya kale, anampa maisha mapya. Na huyu mtu akishakuwa na maisha mapya, anakuwa na nguvu ya Mungu ndani yake. Kwa maana kila atakachokifanya tayari yuko chini ya uangalizi wa Mungu. Kila anachokifanya anaongozwa na Mungu. Kila anachokifanya hakika atajitahidi asiweze kumkosea Mungu. Atajitahidi aweze kufanya yale ambayo yanampendeza Mungu, kwa sababu amevalishwa vazi jipya na Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Jambo la pili, kusudi la Yesu Kristo kuja ulimwenguni ni kumvua mwanadamu vazi la dhambi na kumvalisha vazi jipya la wokovu. Kuvua vazi la dhambi na kumvalisha vazi jipya la wokovu. Watu wa Mungu, lengo la shetani kuhakikisha kwamba hata siku moja hutavaa vazi jipya. Wewe utabaki na vazi la zamani. Wewe upo tu, wenzako wakiimba jamani tunatamani kwenda mbinguni, na wewe upo, lakini huna mwelekeo, huna mtazamo. Wenzako akisema jamani parapanda italia, wao wanasema haitalia, bado dunia ipo. Lakini mtu wa Mungu ana mtazamo mwingine wa mbele, kwa sababu kuna nguvu ya Mungu na uwezo wa Mungu unaokaa ndani yake, unaomfundisha mambo ya baadaye kabla ya kuwepo, kwa sababu hekima ya Mungu ndio inayofanya kazi ndani ya mtu huyu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Vazi la zamani ni vazi la aibu. Ndio maana Yesu alikuja kuondoa vazi la aibu ili tuweze kuvalishwa vazi la wokovu, ili tuweze kuvalishwa vazi la ukuhani, tuweze kuvalishwa vazi ambalo hakika lina ushuhuda kwenye maisha yetu, lina ushuhuda kwa kila mahali ambako tunaishi. Kwa hiyo shetani amewavalisha wengi vazi hili, amejitahidi sana kuhakikisha kwamba anafunika, anakuondoa, anakuvua vazi na kukuvalisha vazi lake, vazi la zamani. Wengine wamevalishwa vazi la umaskini, wengine wamevalishwa vazi la wizi. Kuna watu ambao hata kama anapata mshahara mkubwa namna gani, lazima aibe kidogo, na ile anayoiba ndiyo ambayo anafanyia mambo yake. Mshahara ndio unaofanya mambo mengine, lakini lazima aibe kidogo. Kwa hiyo amevalishwa vazi la wizi kwa sababu hajajinasua, bado yuko kule. Lakini kujinasua, hutapokea rushwa wala hutafanya mambo mabaya kwa ajili ya kupata fedha. Utapata fedha kwa utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hutakubali kufanya kinyume na mpango wa Mungu. Wengine wamevalishwa vazi la kiburi. Watu wenye kiburi huku duniani, yaani ukimwangalia unaongea naye ni kiburi, huna utakachomwambia, ni kiburi, kwa sababu amevalishwa vazi la kiburi. Lakini watu walio wa Mungu ni wanyenyekevu. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua Yesu akishuka hapa leo, washarika wote utafikiri mbinguni tu wanaenda. Kwa sababu mtu akija kanisani, hata kama alikuwa anafanya mambo yake asiyompendeza Mungu, kanisani anakaa kama mtakatifu mteule wa Bwana. Yaani utaona ni malaika wamekaa hapo. Lakini natamani maisha yako yawe ushuhuda kanisani na kule mtaani unakoishi. Unavyokwenda maisha yako yawe ushuhuda, na uvae vazi hili jipya, ili mtu anapokuona amshuhudie Kristo ndani yako. Mungu aondoe roho ya kiburi, ya kudharau wengine na kujiona kwamba ndio unafaa kuliko wengine. Kuna watu ambao akisimama mahali mbele ya watu, yeye ndio mwenyewe, yani hakuna kama yeye. Lakini mtu wa Mungu anashuka, wala hutamjua. Tulienda mahali pamoja, si kama Baba Askofu anapajua, pale ambapo tulifanyia faragha ya wachungaji. Kuna wale vijana ambao wana ile kubu hoteli, si kama Baba Askofu anapajua, ni vijana wadogo lakini wanashuka jamani. Nilijifunza kitu kwao. Wana pesa lakini huwezi kujua kama wana pesa. Wamefanya mambo makubwa sana. Na mtu mwingine akipata vipesa kidogo, dunia yote itajua kwamba ana hela. Mimi na hela. Mimi na hela. Lakini watu wa Mungu wanatulia, wanamtukuza Mungu kwa sababu ya fahari ambao Mungu amewajalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kiburi, dharau, kutojali wengine, hili ni vazi ambalo adui amevalisha walio wengi. Na walio wengi kwa vazi hili, hakika Mungu akikuvua vazi hili, ukivaa vazi la wokovu, una uhakika wa kurithi uzima wa milele, kwa sababu kuna Yesu Kristo anafanya kazi ndani yako, kwa sababu unaongozwa na Mungu, kwa sababu nguvu ya Mungu iko ndani yako, kwa sababu wewe ni shuhuda unakopita, iwe kazini, iwe kwenye biashara zako, watu watamshuhudia Kristo kupitia wewe. Ni matamanio yangu kwamba kama kuna yoyote mwenye vazi la aina yote katika haya, Yesu akaliondoe na kukuvalisha vazi jipya katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kuna wale watu ambao wanajitahidi sana kila siku, wanajitahidi kuvaa vazi jipya kila siku, wako kwenye magoti wanamuomba Mungu kila siku. Na watu wa Mungu, ukiona unaishi kila leo, saa nyingine unakurupuka tu kama kunguru, unaondoka hata kuomba asubuhi huwezi kumwambia Mungu asante kwa kuniamsha, hata kwa kufungua macho yangu Mungu asante. Wengine hata hawawezi, akisha kurupuka anaondoka. Lakini ukiona unaishi na unakwenda unapanda vyombo vya usafiri, unakwenda unarudi, kuna mtu anayepiga magoti na kuomba kwa ajili yako. Kuna mtu ambaye anasugua goti, Mungu asaidie watoto wako ili wasiangamie wakujue wewe. Kuna mtu ambaye anapiga goti kwa ajili yako. Na kanuni ya Mungu ni kwamba unapomwombea mwingine, Mungu naye anainua malaika wanakuombea. Mungu atainua watu watakuombea. Mungu atakuinulia watu, utaweza kusonga mbele, iwe ni chochote unachokifaa. Sasa unapojifunza kwenye maisha yako kumwombea mtu angalau mmoja, Mungu atainua watu watakuombea wewe. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Sasa wakati mwingine tumeishi tumejisahau, lakini kuna watu wanaopiga magoti usiku na mchana kwa ajili ya kuombea. Ni matumaini yangu watu wa Mungu kwamba yumkini angalau kwenye maisha yako uweze kuwa angalau na mtu mmoja au wawili kuwaombea.
Ombea familia yako, lakini uwe na mtu mmoja au wawili kuwaombea. Niwaulize swali, ni wangapi ambao wanaombea watumishi wa Mungu? Wanaoombea maaskofu, wanaombea wachungaji, ni wangapi? Wengine hawaombi. Akija kanisani mambo amekaa vibaya, mchungaji gani huyu? Unatakiwa uombe, unatakiwa uombe. Ni nafasi yako ya kumwombea huyu mtu. Bwana asifiwe. Sisi tunaombea watu wengi. Ni wangapi wanaotuombea sisi kama watumishi wa Mungu? Ni wangapi ambao wanaomba angalau mchungaji awe na uamsho wa kiroho, mchungaji awe na nguvu ya kiroho, ili anapotuhudumia hakika tumuone Mungu. Sasa kama huombi, nani atakayemwombea huyu mchungaji? Nani atakayemwombea baba askofu? Nani atakayemwombea mwinjilisti wako? Nani atakayemwombea parishiweka wako? Huombi. Kwa hiyo nikupe homework kuanzia leo. Unapoomba hakikisha unaombea watumishi wako. Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Ukifanya sala yako ya asubuhi, ya jioni, kumbuka watumishi wa Mungu ili kanisa la Mungu liweze kwenda vizuri. Na ukija kanisani ubarikiwe. Hamkawii kusema kanisani hamna upako siku hizi. Upako utaletaje? Wewe ndio kuleta upako. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukisimama kwenye nafasi yako ya kuomba, Mungu akikuvalisha vazi jipya, utasukumwa kuomba bila hata kuomba. Ukivalisha vazi jipya, hakika matamanio ya Mungu yatakuwa ndani yako kutamani hata kuombea watumishi, lakini kuombea hata washirika wako pia. Ni wangapi ambao leo hii kanisa lilikuwepo la nguvu hapo nyuma, lakini siku hizi hamna watu? Kwa mfano nchi zetu za Ulaya na sehemu nyingine hamna watu, lakini sisi tunaombeana, Mungu tusaidie kanisa letu lisipungue, liendelee kuzaa siku zote, tukuone katika kanisa letu. Kwa hiyo ni kuomba na kukaa karibu na Mungu na kutafuta uso wa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini pia kusudi la Mungu la tatu kumtuma Yesu Kristo ni kuotesha haki, haki na sifa iliyoharibiwa na watesi wako na kuirejesha tena haki yako kwenye mikono yako. Kwenye kitabu cha Isaya mlango wa 60 mstari wa 18 anasema jeuri haitasikiwa tena katika nchi yako. Jeuri haitasikiwa tena katika nchi yako. Na anasema ukiwa na uharibifu hazitakuwa tena mipakani mwako, hazitakuwa tena kwenye mipaka yako, bali utaziita kuta zako wokovu na malango yako sifa. Malango yako yatakuwa sifa na kuta utaziita wokovu, kwa sababu Mungu amesimama upande wako. Hakuna mtu atakayeweza kuleta jeuri yoyote mbele yako kwa sababu unamwamini Mungu. Watu wa Mungu, mtu ambaye anamwamini Mungu muogope kama ukoma, kimbia kabisa. Unaweza ukagombana na mtu ukamdhulumu mtu akakwambia nakupeleka mahakamani, mkafika mahakamani mkatupiana maneno yakaisha. Lakini mtu anayekwambia nakupeleka kwenye magoti muogope, kwa sababu Mungu analipa, Mungu anapatiliza. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu anayemwamini Mungu ni mtu wa maana sana, na ni vizuri ukatamani sana kuwa na Mungu katika maisha yako. Kila unachokifanya utamani kufanya na Mungu. Ukae karibu na Mungu, uvae vazi jipya la wokovu. Kwenye kitabu cha Yohana 1:12 anasema, maana wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Kwa hiyo ukishavalishwa vazi jipya unakuwa mwana wa Mungu, na ukiwa mwana wa Mungu basi unakuwa karibu na Mungu wako. Kila unachokifanya kitamtukuza Mungu, kitambariki Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Bwana asifiwe. Watesi wako hawatakuwa na jeuri yoyote kwako. Wao ni matajiri kuliko wewe, wao wenye fedha, wao wa namna gani, lakini Yesu aliyekuwa ndani yako ni mkubwa kuliko tajiri, ni mkubwa kuliko mtu yoyote, kwa sababu ana nguvu, anakupa nguvu, lakini pia anakupa ujasiri wa kuweza kufanya mambo. Utakuwa na maendeleo. Malango yako hayatafungwa usiku wala mchana. Malango yako hayatafungwa kwa sababu watu wataingia kwako wakitafuta baraka zako, wenye shida wakitafuta kwa ajili ya kuridhishwa kwako, wenye shida wakitafuta kulishwa na wewe, kwa sababu malango yako yatakuwa ni baraka. Malango yako hayatafungwa usiku wala mchana.
Angetegemea kwamba angekuwepo leo, lakini ni kwa neema ya Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Huyo naye atakuvusha. Haijalishi unapita kwenye magumu ya namna gani, umefika mahali umekwama, umefika mahali hujui ufanye nini, umefika mahali biashara imekufa, kazi huna, iko damu ya Yesu Kristo. Tamani kuvaa vazi jipya, utoke kwenye ng'ambo ya ujinga na kuingia kwenye ng'ambo ya kufahamu, utoke kwenye ng'ambo ya umaskini na uingie kwenye ng'ambo ya kufanikiwa, utoke kwenye ng'ambo ya kutokumfahamu Mungu na kuingia kwenye ng'ambo ya kumfahamu Mungu. Mungu akubariki na Mungu akuvalishe vazi jipya, ukamwone Mungu sana kwenye maisha yako. Mungu atubariki sote na Mungu alibariki neno lake. Amen. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru sana kwa ajili ya watoto wako ambao Mungu umewapa neema ya kusogea katika hekalu hili. Wanatamani kuona uso wako, lakini wanatamani sana kuona Mungu ukiwa pamoja nao. Baba, katika jina la Yesu, ninaweka watoto wako mikononi mwako, e Bwana. Adui amevalisha walio wengi mavazi ya kale ili wasiweze kuona uso wako. Wengine wamevalishwa mavazi ya kale, wamefungwa kwenye mambo yao mbalimbali, kwenye biashara zao wamefungwa, hawezi kusonga mbele kwa sababu amevalishwa mavazi ya zamani. Yesu, hebu kamvalishe kila mmoja vazi jipya. Mungu, hebu mbariki kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Hata wale ambao wamefika hapa, wengine ni wadhaifu, lakini kwa sababu wanakupenda Mungu wetu, wamekuja kukuabudu wewe. Baba, katika jina la Yesu, wahurumie, wafunike kwa damu yako ya thamani. Na weka kila mmoja kwa jina lake katika madhabahu hii. Mungu mtakatifu, endelea kuwabariki na kuwatunza. Unapobariki wengine, Baba, ukawabariki na wao wakauona uso wako sana katikati ya maisha yao. Baba, funika watoto wako wanapoenda kuanza wiki hii kuanzia Jumatatu. Baba, ukaende pamoja nao. Bariki mipango yao ya kazi, bariki mipango ya biashara zao, bariki afya zao, bariki familia zao, bariki hata wale wanaosoma. Mungu wakwende kila itwapo leo. Baba, usiwaache, mkono wako Yesu Kristo ukaende pamoja nao. Waepushe kabisa na kila nguvu za adui, maana siku zote adui ni kutaka kuangamiza watu wako, lakini iko damu ya Yesu Kristo inaweza kunena mema kinyume na mabaya yote. Ikanene mema kwa watoto wako, wafunike waingiapo na watokapo, wakauone mkono wako tangu sasa na hata milele, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Watu wa Mungu, naomba tuketi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wangapi wamebarikiwa? Ni wangapi wanataka kuvaa vazi la wokovu? Utukufu kwa Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametumia mtumishi wake. Asante sana. Naamini kwamba wote tunaacha yale mavazi ya zamani, tunavaa mavazi mapya katika jina la Yesu. Sasa wenzetu wanapokuja mbele kwa shukrani za pekee, tutaimba wimbo wa 295.
Ambavyo amewavusha, kwa jinsi ambavyo mmeona mkono wake wenye nguvu ukiwapigania. Sasa naomba tuungane na mwimba Zaburi wa 116. Tutasoma mstari wa kwanza, mstari wa 12 mpaka ule wa 16, na baada ya zaburi hii nitamwomba Mchungaji Anna atakuja kufanya maombi. Neno la Mungu linasema: Haleluya, nampenda Bwana kwa kuwa anaisikiliza sauti yangu na dua zangu. Mstari wa 12. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam mbele ya watu wake wote. Ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, mtumishi wako, mwana wa mjakazi wako. Umevifungua vifungo vyangu. Nitakutolea dhabihu ya kukushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, na mbele ya watu wake wote, katika nyua za nyumba ya Bwana, ndani yako, e Yerusalemu.
Tuombe. Jehova Rafa, mfalme na Bwana wa mabwana, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakuinua. Ninasema asante Mungu kwa ajili ya uaminifu wako, kwa jinsi ambavyo umewatunza watoto wako hawa, umetenda mambo makubwa kwao. Wengine wamepita kwenye bonde la uvuli wa mauti, ukawashika mkono na kuwainua tena. Adui alipotaka kuwagharikisha kwenye maji mengi, mkono wako Mungu uliendelea kuwashika. Hakika ni mengi ambayo wamefanya, ambayo umefanya kwao, wakawiwa kusogea mbele ya madhabahu hii na kukushukuru. Baba, ninawainua watoto wako katika madhabahu hii, kila mmoja kwa jina lake. Yesu kawabariki. Pokea mioyo yao pamoja na sadaka za shukrani ambazo wanaleta mbele yako Mtakatifu, zikafanyike harufu ya manukato mbele yako, lakini sadaka hizi zikafanyike baraka kwao, zikalinde kazi zao, zikalinde afya zao na uzima wao. Kila iitwapo leo Mungu, mkono wako usipunguke juu yao, na wingu lako la kimbingu liwaangazie usiku na mchana, waingiapo na watokapo wakauone mkono wako, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Pokeeni baraka za Bwana. Bwana kubariki na kukulinda. Bwana kuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Na Bwana akuinue uso wake na kukupe amani yake. Baraka hizi nawatakieni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mwenende kwa amani ya Bwana, muendelee kumtumikia kwa uaminifu.
Yesu aliwaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni, ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni, akatupwe baharini, kuliko kumkosesha mmoja wapo wa wadogo hawa, akatupwe baharini, kuliko kumkosesha mmoja wapo wa wadogo hawa.
Kama ndugu yako akikosa mwonye, akitubu msamehe.
Kama ndugu yako akikosa mwonye, akitubu msamehe.
Akitubu msamehe.
Kama ndugu yako akikukosa mara saba katika siku moja na kurudi kwako mara saba akisema nimetubu,
Msamehe.
Na kurudi kwako mara saba akisema nimetubu,
Msamehe.
Uje kwake Yesu, mwepesi wa kusamehe.
Njoo baba, Njoo,
Uje kwake
Njoo dada, uishi raha milele. Njoo, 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 baba, njoo mama, njoo, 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 dada, uishi raha milele. Njoo, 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 baba, njoo mama, njoo, njoo, njoo kaka, njoo dada, uishi raha milele.
Tuombee matoleo yetu. E Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi. Kwa hiyo twakusihi pokea matoleo ya watu wako katika upendo wako, yatume yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahi na kushangilia wewe.
Sana maana umetupa neema ya kukuabudu na sasa tumefika mwisho wa ibada yetu. Sante Baba kwa ajili ya matoleo haya, miili na roho zetu pamoja na sadaka zetu ambazo tumetoa mbele yako. Tunakusihi Baba ukazipokee katika jina la Yesu Kristo na zikawe baraka katika shamba lako. Ninawaweka watoto wako wote mikononi mwako walioingia katika ibada hii. Mungu mtakatifu, ukawatamie kwenye mikono yako yenye huruma, watunze na kuwafunika, e Bwana. Waepushe na kila mipango na kila mikakati na kila mbinu za adui. Baba, wanapoenda kuianza wiki nyingine mpya kwa ajili ya majukumu mbalimbali, Baba ukawe pamoja nao katika jina la Yesu. Watangulie kila mmoja kwa namna yake kwa kile ambacho umembariki kukifanya. Wanaoenda kazini wabariki, wanaofanya biashara wabariki. Bariki familia zetu, Mungu mtakatifu. Tukuone tena kwa namna ya pekee wiki inayoanza. Tulinde kwa ulinzi wako wa kimbingu, na Baba uachilie wingu lako likatufunike. Tuingiapo na tutokapo tukauone mkono wako Yesu Kristo. Tuepushe kabisa na kila nguvu za adui. Baba, mkono wako ukawatangulie. Ni katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaomba na kuamini, amen. Baba yetu
Mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yatimizwavyo mbinguni. Tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini Mungu.
Bwana akae nanyi. Tumuhimidi Bwana. Pokeeni baraka za Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Naomba Baba Askofu aje atupe baraka.
Pokee baraka ya Bwana. Bwana akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake, akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Ee Bwana, usikie kuomba kwetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima muitike kama watu ambao wamevalishwa vazi jipya. Amen. Maana ya zamani yamechakaa, yana aibu. Amen. Sasa tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo tumekuwa na ibada nzuri njema.
Tunapenda kushukuru sana, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Asante kwa kutulisha neno la Mungu, tumebarikiwa sana. Na vile vile tunakuomba sasa upelekee salamu nyingi sana za upendo kwa ndugu zetu wa kule Kijitonyama na Mchungaji Kimaro na washarika wote. Waambie tunawapenda sana. Peleke pia salamu zetu nyingi kwa hata uongozi wa dayosisi. Tukishukuru kwa ushirikiano uliopo. Mungu awatangulie. Asante sana. Asante. Mungu awabariki.
Kwa hiyo wanawake hawa ni mapambo mapya. Sasa tunapotoka tutatoka tukiimba wimbo wa 428, 428.
Yesu asifiwe.
Amen.
Basi Mungu wa mbinguni ambaye aliwakusanya kutoka kwenye viota vyenu, huyo huyo akawarejesha kwenye viota vyenu, mkauone mkono wa Bwana. Mungu akaanze pamoja nanyi wiki hii, na Mungu akamalize pamoja nanyi na kuonekana kwa mipango yote ambayo mtaenda kuifanya. Mungu akubariki unapoingia na hata unapotoka. Tuseme neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Tuenende kwa amani ya Bwana, watu wa Mungu. Mbarikiwe sana.
Asante. Asante sana mchungaji. Asante sana.
Kwa viwango vingine nataka kukusifu chini ya mbawa zako, e Baba, nilaze kichwa changu. Kwa viwango vingine Baba, nataka kukusifu chini ya mbawa zako, e Yawe, nilaze kichwa changu kwa viwango.